Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Hii ni Global TV na mimi ni Ibrahim Kunoga. Balozi wa Rwanda nchini Tanzania Meja Jenerali Charles Karamba amefanya ziara siku moja mkoani Tanga ambapo ametembelea bandari ya Tanga, eneo litakalojengwa matenki ya kuhifadhia mafuta Chongoleani pamoja na bohari ya kuhifadhia mafuta kampuni ya GBP. Akiwa katika bohari hiyo ya kuhifadhia mafuta kampuni ya GBP, meneja wa kampuni hiyo Amuri Ali alieleza kuwa mwaka 2004 hadi mwaka 2015 kampuni hiyo ilikuwa na uwezo wa kupokea mafuta lita milioni 25. Amesema kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2020 uwezo wa kuhifadhi mafuta uliongezeka lita milioni 25 mpaka lita milioni 182.5. Hiyo inachanganya aina zote za mafuta ikiwemo dizeli, petroli na mafuta mengine. Sambamba na hilo, amesema wameboresha miundombinu ikiwa huko nyuma alikuwa anapokea meli kati ya 30 mpaka 35,000 kwa muda wa siku 7, lakini kwa sasa anapokea kutoka siku 7 mpaka siku 2 hadi siku 5. Kwa upande wa masuala ya kiusalama, Amuli amesema katika bohari hiyo amefanikiwa kwa kuweka mifumo ya upambanaji wa majanga pindi yanapotokea matatizo ya moto kwa kuunda vikosi kazi maalum kwa ajili ya kupambana na umwagikaji wa mafuta. Akiwa katika bohari hiyo, balozi aliahidi kwenda kuwashawishi wafanyabiashara wa mafuta nchini kwake kutumia kampuni kuagiza mafuta kutoka kampuni hiyo kutokana na uwezo wa mafuta waliokuwa nao kampuni ya GBP. Akiwa katika bohari hiyo, Balozi Karamba aliahidi kwenda kuwashawishi wafanyabiashara mafuta nchini kwake kutumia kampuni hiyo kuagiza mafuta kutoka kampuni ya GBP kutokana na uwezo wa mafuta mkubwa waliokuwa nao.
Yangu ya hapa ni ziara ambayo inafata ziara ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ali wiki zilizopita alitembelea Rwanda akakutana naye Mheshimiwa Paul Kagame, rais wa Rwanda, na yale ambao walizungumzia mojawapo ni kuhusu logistics, Uendeshaji biashara, kila kitu. Na Rwanda inategemea poti ya Dar es Salaam na poti ya Tanga kuingiza mizigo yake na kutoa mizigo yake kutoka Rwanda kwenda nje. So Tanga port ni poti ambayo ni muhimu kwa sisi. So nilikuja hapa ili nione maboresho ambayo yanaendelea ya miundombinu hapa, na namna mnavyoona, nimeona hapa kazi inaendelea za kuboresha miundombinu hapa ili meli zikija zisipaki mbali na zije zipaki wapi hapa, na mizigo ikitolewa itakuwa haraka. Sasa nimejulishwa kwamba siku hizi meli zinapaki kama kilomita 2 kutoka hapa. Sasa hiyo kinachofanyika ni kama double or even more handling. So hiyo inapandisha gharama ya wafanyabiashara. Sasa tumeona hapa kazi inafanyikana za kuboresha miundombinu, na miundombinu ikiboreshwa vizuri sana na huduma zitafanya nini? Zitaboreshwa. Na sisi wote tutafaidika. Ni Tanzania na Rwanda, wananchi watafaidika. Wafanya biashara itakuwa inafanyika kwa mazingira mazuri.
Clearing and forwarding agent. Sasa kwa sababu tunao ma clearing and forwarding agents waliosajiliwa zaidi ya 700, huyu ambaye anamzungusha mtu anamfanya afanye biashara siku 5, manake huyu atakuwa ni mtu ambaye haelewi nini maana ya biashara yake. Kwa hiyo system itamtupa tu pembeni. Tutakachokifanya ni kufuatilia kuona ni clearing forwarding gani ambaye alifanya kitu hicho, then tukakaa naye kwanza kumshauri kwamba please, tunafanya biashara, achana na mambo ile Mission Town sasa hivi zimepitwa na wakati. Vinginevyo system yenyewe itamtupa pembeni. Tunataka watu ambao wanakwenda efficient. Sisi tunahangaika kuhakikisha mzigo uweze kushuka mapema na uondoke mapema bandarini. Yeye sasa anapokaa anamzungusha mtu na kuhusu documents na nini, si kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kutoa wito kwa wale viongozi wao wa clearing and forwarding agents wajaribu kutafuta wanachama wao Ambao wanatia doa nani yao, nini profession yao. Bahati mbaya sana kwa bandari, kwa kila kitu kinafanyikia bandarini. Kwa hiyo mtu akija anazungumza kwamba bandari wananizungusha, lakini kuna wengine ni wadau wetu wa bandari na ambao ni lazima wawepo, lakini tunawataka na wenyewe waongeze efficiency yao ili wasituchafue, maana hatujui ni clearing forwarding gani ambaye amefanya jambo hilo, lakini bahati mbaya lawama inaonekana kama inarudi kwa mamlaka ya bandari, lakini tutalifanyia kazi hilo, tumelichukua na tutalifanyia kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.